Neno shoot lina maana mbili ambazo ni maarufu, alafu lina maana moja ambayo sio maarufu kabisa. Na video hii au somo hili leo linalenga kuwafundisha hii maana moja ambayo sio maarufu ili watu waweze kuijua na kuitumia pia. Maana ya kwanza ya shoot ni ku pull the trigger, kushoot. Hands up, I shoot. Unaosha mikono juu, right? So kushoot manake ni maana ya kwanza ya shoot ambayo ni maarufu ni kufyatua risasi, right? Hii ni maarufu eh? Maana ya pili ya shoot ni kushoot video au kupiga picha, una shoot eh? Photoshoot, amekwenda photoshoot, au right now I'm shooting a video, sawa sawa. So hizo ni maana mbili za shoot ambazo ni maarufu: kufyatua risasi, kushoot video, kurekodi video, au hivi kushoot Kiswahili ni kurekodi eh? Yeah, kurekodi video au kupiga picha eh? Maana mbili za shoot. Maana ya tatu sasa, tunatumia shoot kumruhusu mtu ambaye anakuomba akuulize swali. Naomba nikuulize kitu. Shoot. Mtumba, I have a question for you. Shoot. Right? So hiyo ndio maana ya shoot ambayo watu wengi hawaifahamu, watu wengi hawaitumii. Anza kuitumia kuanzia leo na utaona namna ambavyo lugha yako inapanda levels siku baada ya siku. Tunga sentence down below na comment section kwa kutumia shoot, alafu mimi nitapitia na kusahihisha grammar